Mtazamaji, shughuli za kawaida za masomo bado hazijarejelewa katika sehemu ya Ol-Moran, kaunti ya Laikipia, licha ya hakikisho la serikali kwamba usalama umeimarishwa. Wanafunzi wachache walirejea kwenye shule zao leo, huku wengine wakiamua kutofika shuleni kwa hofu ya kushambuliwa, huku wengine wakisemekana kuhama na wazazi wao. Hayo yanajiri huku kamishna wa eneo la Rift Valley George Natembeya akiwahimiza wakazi kurejea makwao, akikariri kuwa serikali imejitolea kusitisha mashambulizi ya kila mara ya wahalifu.
Hali ya kawaida inarejea katika sehemu ya Ol-Moran baada ya siku chache za mashambulizi ya wahalifu. Sekta ya elimu ambayo imeathirika pakubwa ilishuhudia idadi ndogo ya wanafunzi waliorejea shuleni ambao sasa watasoma chini ya ulinzi mkali. Katika shule ya msingi ya Ol-Moran ni wanafunzi 65 pekee kati ya 500 waliorejea shuleni.
Sasa natarajia in the course of the due course wengine watajiunga nasi kwa sababu walikuwa wamekimbia wakaenda mbali. I have parents from Murang'a, Nyeri, Kiambu, Kisii na wengine pande ya Nyahururu, Muruti. Vile jana tuliambiwa kuwa security itakuwa nasi. Tayari niko na security wawili na mkubwa yao ameniambia watakuwa wakizunguka wakiendelea kusupervise vile mambo inaendelea.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo James Tinega, wazazi wengi bado wana uoga wa kurejea manyumbani mwao. Katika shule ya Tumaini Academy ambayo huendeshwa na kanisa Katoliki, wasimamizi waliamua kuhamisha shule hiyo hadi kwenye bustani ya kanisa.
Tuliwahamisha siku ya Jumatatu, then Tuesday tukawaambia waripoti hapa, na tumewasqueeze kwa madarasa tofauti tofauti, zile rooms ambazo tuko nazo hapa kwa parokia. For example, hii ni lower primary, kuna grade 1 and 2, so wengine wako upande huu, the others wako the other side.
Tunahisi tukiwa salama kabisa juu tunajua tuko na ulinzi ya kabisa. Nasikia vibaya juu wengine wajakuja, lakini tutasoma bado kwa walimu wako.
Kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya amewashawishi wakazi kurejea makwao na kuwaruhusu watoto kurejea shuleni.
Kati ya ile shule tano ambazo ziliathirika kabisa, zote ziko na walimu, ingawa pia haijakuwa ni 100%, lakini kila shule iko na walimu wamerudi. Na pia kwa hizo shule tano, shule mbili ndizo hazijaresume masomo vizuri. Wazazi waregeshe watoto shuleni, kwa sababu wasipofanya namna hiyo watoto wanachelewa na masomo. Tumehakikishia kwamba kuna usalama wa kutosha, walimu wako kwa shule, wapeleke watoto shuleni na tuwapatia chakula wakikuwa kule kwa shule.
Natembeya pia aliwatahadharisha wakazi dhidi ya kudai kuwa ni waasiriwa wanaotaka misaada, akisema kuwa ni wahasiriwa halisi pekee ambao watasaidiwa. Takriban watu 8 wameuawa huku wengine wakiachwa bila makao kufuatia machafuko hayo ya Ol-Moran. Bentroy Njue, Darubini.